E bwana, kama umeusikiliza wimbo ambao ameutoa Abdukiba, ule wimbo umesemekana kwamba ule wimbo ulikuwa ni wa jamaa hapa Timbulo. Tunaye kwenye exclusive interview, ngoja tuzungumze naye tupate ukweli au tusikie kutoka kwake ni kweli wimbo wake au ni maneno tu hapo watu wanafananisha. Timbulo, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Fresh, uko poa eh?
Mshukuru Mungu poa.
Bwana, hizi taarifa za wimbo wa Abdukiba ni wimbo wako zikoje?
Sio wimbo wangu ila mi ni mmoja kati ya watu ambao wana haki kwenye ule wimbo. Kwa sababu story ya ule wimbo mi nililetewa idea demo hivi verse na kichorus na dogo ambaye anaitwa Promise. Kitu ambacho kimekuja kuwa tofauti, watu wanaona wimbo wanasema kwamba ni Timbulo ana wimbo unaitwa Promise, lakini mwenye wimbo kumbe kabisa ndio Promise.
Okay.
Na alinitumia idea, ni msanii ambaye ananitumiaga sana videmo demo, yani ni mdogo wangu yule, anaomba omba sana kufanya kazi na mimi muda mrefu. Alafu pia hata alinifanya kuwa brother, sometime anaweza kufanya wimbo ananitumia, unasikiaje? Na by the way yeye ni producer, ana produce pia. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni rahisi sana yeye kufanya nyimbo studio. Kwa hiyo akifanyaga ananitumia, hata kwenye WhatsApp yangu nikikuonyesha utaona zimejaa kibao yani. Kwa hata hii alifanya akanitumia. Nikasikiliza katika nyimbo zote alizokuwa ananitumia nikasema ah, hii ndo ina kitu. Tunaweza kufanya kitu. Ilikuwa ni usiku nikamshtua, lakini nikamwambia kwamba hatuwezi kufanya kwenye studio yako. We ni mganga na Waswahili wanasema mganga hajigangi. Kwa hiyo twende tukafanye studio nyingine. Ndo nikampigiaga Moko. Kipindi hicho Moko alikuwa hakai hata huku Sinza, alikuwa studio yake iko Gongo la Mboto mbali kidogo. Kwa hiyo tukatoka, nikamfuata, tukaenda studio, tukarekodi wimbo. Ilikuwa mwaka jana mwezi wa 7 au wa 8, lakini wa 7 nakumbuka. Tulipofanya wimbo akawa anaendelea kunisumbua kwamba brother, tufanyeje, tuna shoot vipi na nini, na mimi nataka tushoot alafu ndo nitoe kwa sababu watu wananiambia hii ngoma ni kali, sijai kufanya ngoma kama hii na nini hivyo. Nikawa najaribu tu kumshauri kwa sababu mwanzo alikuwa hana hata uwezo wa kufanya video kubwa na yeye alikuwa anataka kuwa na video. So nikawa najaribu kumshauri. Kuna mtu ambaye ni mshauri ambaye ni director Kilonzo, ni mdogo wangu naye pia niko naye na huwa anafanya pia kazi nzuri, nafahamiana naye. Unajua kwenye sanaa mnapofahamiana kuna wengine wanakuja kuwa wadogo zako, wengine brothers. Yes, kwa hiyo nikamshauri afanye naye. Na mpaka nilimtumia Kilonzo wimbo akasikiliza, akashauri bajeti yake iweje, kitu gani kitu gani kitakiwe, kila kitu. Tukampa, akasema anatafuta hela. Alipotafuta tafuta hela akapotea potea tena, baadaye akarudi na idea kutaka kufanya na producer director mwingine video. Bado pia haikwenda pia. Nikabidi tena nimsaidie, anataka tena director fulani, akanitajia tajia kina Jose kina nani, kajaribu sana kujaribu kuongea nao, lakini kwa bajeti yake ilikuwa iko chini, wote pia walishindwa kushoot. Unaona, na end of the day sikujua nini ambacho kiliendelea. Hatua ya mwisho 2018 hii tarehe 25 ndo message yake ya mwisho nilipata, ambayo alinitumia kuniambia kwamba mambo yake anaona kama kila anavyopambana anashindwa. Kwa anachoomba mimi nimsaini, nimsaidie mimi under lebo yangu, wakati mimi by the way sina lebo wala sina msanii, sina uwezo wa kusimamia msanii. Nimfanyie video iwe tu amenishirikisha kama ilivyokuwa, lakini wimbo utoke ili iwe imsaidie in short. Lakini kwa ufupi mimi msaada ambao nilianza kuutoa kuanzia mwanzo, kwanza kutoka nyumbani kwangu kwenda studio haikuwa kitu rahisi kama watu wanavyofikiria. Unaweza kutoka tu nyumbani ukaweka gari yako mafuta, hakuweka hata mafuta kwenye gari, hakufanya kitu chochote. Nilimsaidia, nimetoka, bado mimi ndo niongea na producer kufanya wimbo. Yani ina maana kama mimi nimefanya bure au nimefanya kwa gharama ni mimi, hata producer mwenyewe hajui tulizungumza vipi. Tumefanya wimbo, tumeenda studio, ilikuwa ni idea tu mwanzo, lakini mimi nimeenda nimetengeneza wimbo kuanzia chorus tulibadilisha, verse ya pili yote nimetengeneza naye studio na dogo mwingine tulikuwa naye. End of the day wimbo ukaja juzi, sijui kilichoendelea, nimelala, nimeamka asubuhi natumiwa link. Huu ndio wimbo ambao Timbulo ameibiwa na Abdukiba. Mimi nikashtuka, sijui hata kama Abdukiba ana wimbo mpya. Naingia kwenye ile link ndo nakutana na ule wimbo Timbulo Promise. Kwa hiyo nilipokuja kusikiza wimbo ndo nashtuka, kumbe uwe namsikiza Abdukiba naye kaimba same shit. Basi nikawa nimeshangaa tu. Cha kwanza nikawa nimekaa nashangaa tu kuanzia hapo naona simu zile za interview watu wananiuliza inakuwaje inakuwaje. Mwanzo sikutaka kuongea kwa sababu niliamini wenzangu wameachia official track. Alafu hii ngoma sikujua hata wameiachia kwa sababu gani. Kwanza nilihisi kwamba labda inawezekana ikawa natakiwa nitumike kupromote wimbo wa mtu. Ndio maana mwanzo sikutaka kuongea. Kwa sababu kama wao walikuwa na uwezo wa kurelease wimbo wao, alafu yule dogo wanaye wao labda kwa namna yoyote ile Kwa jinsi ambavyo nimeona, kwa sababu nishaona pia alipostiwa na Alikiba akiwa ameimba wimbo wa Happy Birthday Alikiba siku ya birthday ya Alikiba. Kwa hiyo nikawa naamini tu kwamba sasa dogo wanaye, lakini kilichonikwaza na kugundua wanataka kunitumia, kwa nini watoe na hii ngoma ambayo mimi nilishiriki tena? Kuna nini ambacho kinaendelea? Ndio maana nilikaa kimya, lakini naona maneno yanaendelea kutengenezwa, wanayabadilisha, wanabadilisha. Ndio maana hatua ya mwisho nikasema anyway, ngoja na mimi nizungumze, tuseme ule ukweli, kwa sababu mimi uzuri wake nina ule ushahidi wa messages, hata demo walivyonitumia zipo WhatsApp ninayo sasa hivi. Kianza kuonyesha utaona kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mpaka message yake ya mwisho anaomba nimsaidie kwa namna nyingine. Leo nimekuja kusikia sasa hivi naanza kusikia story nyingine wanazoziongea na yule mtoto anasema alikuja kwangu tufanye cover ya Abdukiba sijui nini, kwa hiyo story nyingi ambazo sio.
Na wimbo umesikia ameuziwa Abdukiba au Abdukiba ikautoa wapi au yani imekuwa?
Nilichokuja kusikia, nimesikia interview. Yaani Abdukiba anafanya interview na yule mtoto. Alafu wao wanasema wimbo ulikuwa wa Abdukiba kuanzia mwezi wa 4 mwaka jana, unaelewa? Alafu dogo anasema alikuja kwangu na ule wimbo kwa ajili ya kuja kufanya cover. Na yeye anasema kwamba tu alifanya tu cover akanitumia mimi. So mimi nilivyopenda tukaenda studio kurekodi, sio yani stories za namna hiyo.
Kwa hiyo ina maana kama wenyewe mlikuwa mnataka kufanya cover, ni mmechukua wimbo tayari ulikuwa wa Abdukiba.
Hiyo ndio story ambayo wameitengeneza kwa sababu sio ukweli. Yaani mwanzo wa story unaeleweka. Mimi nina ile wimbo wa mwanzo, yani Ndio anaitwa Promise, ndio maana hata wimbo wao wametoa wimbo unaitwa Promise wa Timbulo, lakini Promise ndio mwenye wimbo.
Dogo anaitwa nani?
Na unaona sasa nilichonacho mimi ni idea ya mwanzo ya wimbo ulivyoanza, yani verse kidogo na chorus. Alafu ukija ukisikiliza wimbo wa Abdu unasikiliza kuanzia pale tulipotoka, tumeenda studio mimi producer na mdogo wangu mwingine na yeye tunatengeneza studio kuanzia chorus, verse ya pili. By the way, wao walibadilisha ile chorus wakatumia ile ile chorus ya zamani, lakini verse ya pili yote ambayo mimi ndo nimeandika kwa mkono wangu. Bridge ya ule wimbo mimi ndo nimeandika. Sasa unaweza kushangaa copy hii tumeifanya copy gani, si ni cover, si wanasema, wakati verse ya pili nimeandika mimi, na nikikusikilizisha wimbo ambao dogo kaniletea ilikuwa ni kipande cha verse ya kwanza mpaka sehemu ya chorus, ambayo kwenye verse ya kwanza bado tumeweka bridge ambayo wao wameimba tena kwenye verse ya pili. Kwa hiyo unaona kabisa huu wimbo ni wimbo ambao ulianza kufanywa na sisi, alafu wa pili alikuja akasikiliza wimbo wa kwanza akarudia yeye version ya pili. Leo inaitwa story kwamba ni wa mwezi wa 4 na nini.
Okay, alikutafuta udogo baada hapo au ulimtafuta labda kumuuliza kuhusiana na hilo?
Na ndio maana nimegundua kwamba inawezekana inatakiwa nitumike. Sasa inabidi tusaidiane, kama wao wanahisi kwamba labda kwa kufanya hivi wanatafuta namna ya kufanya wimbo uwe na nafasi ya kuzungumziwa, basi tusaidiane, wacha niwasaidie wimbo uzungumziwe. Kwa sababu yule mtoto angekuwa anajua alichokifanya angenitafuta. Abdu pia angekuwa mstaarabu, wimbo kabla hajautoa ameshafanya wimbo ambao anaona kabisa anaimba kutoka kwa mtu fulani, ameshaimba, ananijua, angenitafuta kwamba Timbulo nimeletewa wimbo uko hivi na hivi, kuna inakuwaje? Ingekuwa vizuri zaidi. Lakini yeye kaimba kwa sababu alichokiimba ni kile nilichokiandika mimi. Ndio maana najua kabisa kasikiliza wimbo wote, alafu wakaenda wakaimba.
Wewe na Abdukiba mna uhusiano mzuri hapo zamani, ni kabla ya hili?
Sijawahi kuwa na matatizo naye wala hatujawahi kuwa washikaji, ni watu ambao tunajuana kama msanii. Alafu by the way nimemjuaga zamani kabla hata hajakuwa msanii. Sasa nilikuwa nafahamiana sana na kaka yake. Kwa hiyo
Okay. Wewe umechukua maamuzi gani sasa hivi?
Nimeamua niwasaidie promo, ndio maana unaona nimekubali kufanya hizi interview. Nilikataa mwanzo.
Hauna hata lile lengo la kudai kwa sababu unasema ulitumia mafuta yako, ulifanyaje? Hauna malengo ya kudai.
Mimi mtu ambaye wanamshtakia ni mkubwa sana kuliko yani wanadamu, hamna mahakama yoyote ambayo inaweza kunilipa. Kwa hiyo najua nimeshashtaki na nitalipwa.
Unasema kwa Mungu kwa maana hiyo.
Yeah, wala usio na shaka, yani kwenye hilo ndio maana nilikaa kimya, sikutaka kuongea popote. Nimeshapigiwa sana interview niongee, lakini nilikuwa sitaki kuongea. Lakini ninavyoona sasa wanatengeneza story ambayo sio, ndio nagundua kwamba kumbe hii inaonekana wanaipush kwa nguvu zote ili mimi nizungumze niwasaidie promo. Sasa acha niwasaidie, lakini kwenye swala la malipo sasa najua Mwenyezi Mungu ndo mlipaji. Huku duniani hamna mtu anaweza kunilipa.
Wewe binafsi mwaka 2018 umejipangaje maybe kuhakikisha unafanya vizuri, kwa sababu sasa kama nyimbo ulikuwa unategemea kuifanya ingetoka, wengine wanayo, wewe binafsi kuhusu harakati zako na project zako?
Haikuwa kazi yangu, nimezungumza hata mwanzo. Sio kazi ambayo niliwahi kuitegemea. Kwa hiyo hainipi pressure yoyote wala sio tatizo kwangu. Ninachokiona ni mwaka mzuri ambao nimejiandaa nao vizuri. Na mengine namwachia Mungu kwa sababu ndio huwa anaamua kumaliza bless zote kwenye kazi ya mtu. Lakini all in all ni mwaka mzuri, naamini utakuwa tuna kazi nyingi za kutosha.
Na vitu vitaenda kwa vile ambavyo Mungu anapenda. Sana sana tunaanzaga sana mwaka mwezi wa tatu. Kwa hiyo inawezekana nikaanza hata mapema au mwezi wa tatu, kwa sababu na kazi tayari ambazo nafikiri muda wote tunaweza kuleta kazi mpya.
Okay. Leo tulikuwa tumemfuata kwa ajili ya moja tu kuhusiana na swala la wimbo ambao unasemekana wimbo ambao kutoa Abdukiba ulikuwa wake. Kafafanua zaidi vizuri kabisa kwamba yeye mle ndani mwenyewe alishirikishwa. Nitajitahidi kumtafuta Abdukiba kusikia kutoka kwa upande wake na yeye wa pili anazungumzaje, yeye aliambiwaje na huyo mtu ambaye amempatia huo wimbo. So fanya kusubscribe YouTube channel yako ya Millard Ayo, lakini pia tutembelee kwenye Facebook na Instagram kwa jina la Millard Ayo. Mimi ninazungumza naitwa Vido, yani VIDOKKX na kwa Vidox. Salute sana.